Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba Mwenyezi. Sala hii iwe yetu sote jumla, kama vile imani, matumaini na mapendo huwa yote pamoja, na hayo hutoka kwake Roho Mtakatifu. E Mungu unayesikiliza sala, tunakuomba.
Kuombea viongozi wa kanisa. Ee Mungu, tunaomba uwajalie afya njema Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadre waweze kuongoza kanisa vema na kutupatia chakula cha uzima. Ee Bwana.
Tunaombea viongozi wa serikali. Ee Mungu, naomba uwape mwanga wa Roho Mtakatifu ili waweze kuongoza raia bila kujinufaisha wenyewe. Ee Bwana.
Tunajiombea sisi wenyewe. E Mungu, tunaomba utujalie kufahamu jambo lililo sahihi kwa kusikia sauti ya Roho Mtakatifu iliyo mioyoni mwetu, kutangaza wazi yale tunayoamini katika imani yetu Katoliki. E Bwana.
Tunawaombea wazazi na walezi wetu. Ee Mungu, tunawaombea wazazi na walezi wetu daima watuelekeze njia nzuri ya kufika mbinguni. Ee Bwana.
Kuombea ujenzi wa kanisa. Ee Mungu, tunaombea ujenzi wa kanisa ili waamini wajitoe bila kuchoka wala kukata tamaa. Ee Bwana.
Tunaombea viongozi wa kigango chetu. Tunaombea viongozi wa kigango chetu. Pia tunashukuru mwalimu wetu kwa kujitoa kutusaidia sisi, na leo tumeweza kumpokea Roho Mtakatifu. Ee Bwana.
Tunaombea marehemu wote. Tunaombea marehemu wote, hasa wa kigango chetu. Ee Bwana.
Mtageukia mbele, mtainama baada ya sala ya askofu. Mtageukia mbele, mtainama sala.
E Mungu, uliwapa mitume wako Roho Mtakatifu, ukataka hao mitume na waandamizi wao wawape waamini huyo Roho. Usikilize kwa wema sala yetu, utujalie kile ulichokitenda wakati Injili ilipoanza kuhubiriwa kienee sasa mioyoni mwa waamini.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Kipindi cha Kutoka Kanisani kikikujia kutoka kigango cha Mtakatifu Salome Kana, parokia Kilungule iliyopo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Tukio kubwa katika Jumapili hii ni kuwekwa kwa jiwe la msingi la kigango hiki, na vile vile sakramenti ya kipaimara imetolewa, na hivi sasa tunasubiri sakramenti ya Ekaristi. Misa takatifu inaongozwa na askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Eusebius Nzigilwa. Waimbaji kama unavyoona ni kwaya ya pamoja kutoka parokia Kilungule, na hivi sasa Wakristo ndio wanakuja wanajongea mbele huku madhabahuni tayari kutoa sadaka zao.
Faida yote kwangu ni uzima wa milele. Unasali na Wakristo wa kigango cha Mtakatifu Salome Kana kutoka parokia Kilungule hapa jijini Dar es Salaam. Misa maalum ya kuweka jiwe la msingi la kigango hiki pamoja na vile sakramenti ya kipaimara imekwisha kutolewa. Kadhalika tunasubiri sakramenti ya Ekaristi, na hivi sasa waimbaji hawa kwaya pamoja, kwaya tatu za parokia hii zikiwa zimeungana ndio zinaimba katika Jumapili hii ya kupendeza.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako takatifu.
E Bwana, tunakuomba uyapokee kwa rehema maombi yetu sisi watumishi wako, pia utujalie tufanane na mwanao, tuzidi kumshuhudia siku zote, tuushiriki ule ukumbusho wa ukombozi wake, kwa maana Yesu Kristo mwenyewe ametustahilishia Roho Mtakatifu anayeishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
Kwa Bwana
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
ni
Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe umetimiza fumbo la Pasaka na kuwajalia leo Roho Mtakatifu wale uliowafanya kuwa wanao, kwa sababu ni ndugu zake mwanao wa pekee. Hapo mwanzo wa kanisa, huyo Roho Mtakatifu aliyafundisha mataifa yote kumjua Mungu, akawaunganisha watu wa lugha mbalimbali katika kuungama imani moja. Kwa hiyo watu wote wanaishangilia Pasaka kwa furaha kubwa sana popote duniani. Hata na majeshi yote ya mbinguni wanaimba wimbo wa utukufu wako, wakisema bila mwisho.
E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi.
Basi tunakusihi Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuazimishe mafumbo haya.
Usiku ule alipotolewa,
Yeye mwenyewe alitwaa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani.
Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyu mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mlinzi wa jimbo letu, na mitume na mashahidi wako wenye heri, na Mtakatifu Salome mlinzi wa kigango chetu, na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako.
Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na uokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Benedikto wa 16 na askofu wetu mkuu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo na askofu msaidizi Eusebius Nzigilwa, maaskofu na watumishi wako wote pamoja na taifa lako lote.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Wapokee katika ufalme wako ndugu zetu, jamaa, wazazi, wafadhili na marehemu wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Utujalie hayo yote tunayoomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu, yeye aliye asili ya mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Njia yake pamoja naye na ndani wewe katika na da mina
Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu,
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
jina lako liwe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristu.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristu, uliwaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Ewe nawe.
Tutakiane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri hao wote walioalikwa kwenye karamu hii ya mwana-kondoo.
E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini usema neno tu na roho yangu itapona.
Mtazamaji, ni kipindi maalum cha Kutoka Kanisani kikujia kutoka kigango cha Mtakatifu Salome Kana katika parokia ya Kilungule. Na hivi sasa watoto wanapokea Ekaristi kwa mara ya kwanza, wakipokea Ekaristi hiyo kutoka kwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Eusebius Nzigilwa, pamoja na watoto wa kipaimara nao ndio wanajongea madhabahuni kuja kunywa na kula damu na mwili wa Yesu Kristo. Waimbaji unaoona wamependeza kabisa. Ni shirikisho la kwaya kutoka parokia ya Kilungule, zikiwa zimeshiriki zaidi ya kwaya tatu. Ipo kwaya ya Mtakatifu Monica kutoka parokia Kilungule, kwaya ya Mtakatifu Agustino kutoka vile vile parokia Kilungule, na kwaya ya Mtakatifu Salome Kana kutoka kigango cha Mtakatifu Salome kilichopo parokia Kilungule, ambapo ndio mahala tulipo hapa.
Alaye mwili wangu huyo hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Tukio la kupokea Ekaristi Takatifu limekwisha malizika na hivi sasa waumini wametulia wakitafakari mapendo makuu ya Mungu ya yeye kujifanya mwili na damu, na sisi wanadamu tukapata kula na kunywa, na sisi tukapata vile vile uzima wa milele. Maana anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kipindi ni Kutoka Kanisani, kikujia kutoka kigango cha Mtakatifu Salome Kana kilichopo parokia Kilungule, maeneo ya Mavurunza, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Kama nilivyokuelezea ni kwamba wanazindua kigango hicho kwa kuweka jiwe la msingi, na Baba Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam Eusebius Nzigilwa ndiye atakayeweka jiwe hilo la msingi. Watoto 18 kwa mara ya kwanza wamepata kipaimara na watoto 11 wamepokea Ekaristi kwa mara ya kwanza. Naona waimbaji wa kwaya pamoja ya parokia hii ndio wanaimba katika Jumapili hii wakisema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Katika merikebu wafanya kazi yao katika maji mengi, hao ziona kazi za Bwana na maajabu yake kilindini.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Maana husema akavumisha upepo wa dhoruba, akayainua juu mawimbi yake, wapanda mbinguni wateremka chini, kati yayeyuka bahari mbaya.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Wakamlilia Bwana, wakamlilia katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake
yakanyamaza. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ee Bwana, umewapaka mafuta Wakristo hawa kwa Roho Mtakatifu na kuwalisha sakramenti ya mwanao. Uendelee kuwajalia neema zako siku zijazo, wapate kuwashinda maadui wao wote, Walifurahishe kanisa lako kwa utakatifu wao na kwa matendo yao ya upendo wasaidie kulistawisha duniani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Baba Mwenyezi, aliyewafanya ninyi kuwa wanawe wateule mlipozaliwa kwa maji na Roho Mtakatifu. Awalinde kwa upendo wake wa kibaba. Awabariki mwanaye wa pekee aliyeahidi kwamba Roho wa ukweli atadumu kukaa katika kanisa, na pia awaimarishe kwa nguvu zake katika kuiungama imani ya kweli. Awabariki Roho Mtakatifu aliyewasha moto wa mapendo katika mioyo ya wafuasi, nanyi mliokusanyika hapa, awafikishe pamoja bila dhambi kwenye ufalme wa Mungu. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Ninaomba wote tuendelee kubaki hivyo, na maandamano haya wanaoyasindikiza ni utoto mtakatifu. Tunaendelea hapo, tutafuatilia tukio hili zito na kubwa tukiwa tumesimama katika eneo letu. Kwaya tusindikize. Na WAWATA pia nasindikiza kwa ajili ya shangwe na furaha ile.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake zadumu hata milele. Kipindi cha Kutoka Kanisani ndio kimefikia tamati. Kutoka kigango cha Mtakatifu Salome kilichopo parokia Kilungule, maeneo ya Mavurunza hapa jijini Dar es Salaam.
Jeshi la Mungu hilo. Hawa ni wa baba, sio wa parokia, hawa ni wa kigango tu.
Katika Jumapili hii Ya pekee kabisa, matukio matatu yameweza kufanyika katika kigango hiki, ambapo jiwe la msingi la kanisa la Mtakatifu Salome limeweza kuwekwa na askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Eusebius Nzigilwa.
Baba Paroko Amandus anaona jinsi kigango kilivyo na viwawa wenye nguvu.
Vile vile kwa namna ya pekee watoto wapatao 18 wameweza kupokea mapaji 7 ya Roho Mtakatifu na watoto 11 wameweza kumpokea Yesu Kristo wa Ekaristi kwa mara ya kwanza.
Asante baba, pokea sasa zawadi ya wajukuu zako.
Misa takatifu imekamilika ama imemalizika ikiwa imeongozwa na askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Eusebius Nzigilwa.
Ehe. Wacha wana staili yao hawa. Haya,
Waimbaji waliotumbuiza katika Jumapili hii ya kupendeza kabisa si wengine ni kwaya tatu za shirikisho la kwaya kutoka parokia Kilungule na kigango cha Mtakatifu Salome.
utawatambuaje? Wapigeni makofi.
Vile vile watoto wa kipapa wameweza kuimba na kupamba Jumapili hii ya leo.
Wastaili mpaka mwakani ndo wanafika. Naomba mwalaki watoto wazuri.
Mimi ni mtayarishaji wa kipindi hiki Festus Makerubi, nikiwa nimeshirikiana na mpiga picha wangu Adrian Mlao.
Haya, karibuni, karibuni watoto wazuri.
Kwa pamoja tunakutakia Jumapili yenye baraka tele na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi akubariki kutoka Sioni.
Pendeza kweli kweli watoto hawa. Staili za nywele zao, twende kilioni.
Asante na kwaherini.